Malizia kuzungumzia nguzo ya tano ya hutuba mbili, tukasema dua lilmuminin, na hii dua tukasema kuwaombea watu mambo ya akhera, mambo ya kidunia hayana umuhimu. Yani kupata jambo ambalo kwamba laisha kwa kuisha dunia halina umuhimu, lakini muhimu kupata jambo rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hasanata dunya la tantahi biintihai dunya, mazuri ya dunia yakiwa yatoka kwa Mungu hayaishi. Mazuri ya dunia ni Mungu kukuwafikia kufanya taa, kufanya ibada, kusaidia wenzako, kusuluhisha watu, ndo haya mazuri ya dunia. Lakini na hizi khutba zina sharuti mpaka iwe ile khutba imeswihi kuwa ni khutba, baada ya kuwa ina nguzo na ina sharuti. Kama wewe swala, kuna arkanu swala na shurutu sala. Kama kwenye shurutu sala watakiwa uwe na udhu, na khutba mbili pia zina sharti zake. Sharuti za kusihi zile khutba, adhukura, mwanzo ya khatibu mwanamume, hatufai kuhutubiwa na mwanamke. Haimaanishi mwanamke hafai kuwatolea mawaidha wanaume, lakini la si khutba ya Ijumaa. Mwanamke aweza kuhutubia wanaume in amina alfitna, sio aje mbele yetu achekecheke, aje mbele yetu apandishe macho huku na huku na huku. Haa, sharti kwanza in amina alfitna, iwe hakutokuwa na fitna yoyote, ndo mwanamke aweza kuhutubu, aweza kuwatolea mawaidha, sio hutuba za Ijumaa. Hutuba ya Ijumaa la, hairuhusiwi mwanamke. Manake kwanza zile hutuba mbili za Ijumaa ni mathabati rakataini, ni kama kuswali raka mbili. Sasa na mwanamke hawezi kuswalisha wanaume. Na haya ni masala ambayo kwamba siku hizi wale mustashriqina wasokuwa Waislamu wameyashikilia sana, kutaka kuonesha kwamba Uislamu umembagua mwanamke, badala kuelewa kwamba Uislamu umemheshimu mwanamke. Uislamu haujambagua mwanamke, Uislamu umemheshimu mwanamke. Ulipomwambia wewe mwanamke usitoke ili mwanamume ndo atoke akuletee. Kawaida anayeheshimiwa hapewi kazi. Wewe si heshima kumwambia babako twende kazini, kaa mimi hata nikafanye kazi nikuletee, ni heshima ile. Sio umemnyanyasa kumwambia baba mimi sitaki tena wewe ufanye kazi, mimi niko tayari nitakuangalia. Hujamfanya babako mwanamke, umemheshimu babako. Mwanamke usisafiri bila maharimu, si kumnyanyasa, ni kumheshimu. Kwani yule rais ambao hasafiri bila bodyguard amenyanyaswa? Si ni kwa usalama wake? Hakuna rais tena, walikuwa ni wawili, alikuwa bodyguard ni mmoja, sasa wamekuwa bodyguard 100. Manake viongozi wa sasa wote wana mabodyguard, hata hawa mwabankurutu ma MCA pia nao wana mabodyguard. La haula! Kwanza ukimwona mtu ana bodyguard jua huyo ni mtendeaji watu mabaya. Atendea watu mazuri hataki bodyguard. Wewe watendea watu mazuri, watu watakufanyia mabaya. Lakini ukiona mtu hulindwa, jue huyo hakulinda haki za watu. Alindao haki za watu halindwi, lakini anyanyasaye haki za watu huhitaji kulindwa, kwa sababu kila mtu ataka kupatiliza haki yake kwake yeye. Sasa lazima khatibu awe ni mwanamume. La pili, ataharatu anil hadathaini, hafai kutuhutubia khatibu ikiwa ya khutba ya Ijumaa ikiwa hana udhu au una janaba, haifai, lazima awe. Sasa mathalan khatibu amepanda mimbari, juu ya mimbari miu ukashopoka kitu, basi apishe mwingine tu, si aibu mwanadamu, si kitu mwanadamu kutoka. Au akakumbuka kwamba mimi leo sikutawadha, basi pisha mwenzako tu, na yule itabidi aanze mwanzo. Kile kiloanzwa chote na yule khatibu hakikusihi, kwa sababu ni kama swala, unaposwali wewe umefika atahiyatu ukatokwa na riahi, hatukwambii nitakatawadhe uanze tena atahiyatu, anze mwanzo, imebatulika yote ile. Kwa hiyo lazima khatibu awe ana udhu, khatibu asiwe ana janaba, Sawa la kuota, sawa la kustarehe, ahakikishe uko tahara kamili. Kadhalika taharatu ani najasi fi thawbi wal badani wal makan, nguo anayotuhutubia haina najisi, sehemu alosimama haina najisi, mwili wake hauna najisi. Lau mara kwenye mwili wake akaona damu, hukumu yake kama hukumu ya swala. Yaweza kuwa ile mimbari ina najisi, lakini yeye sehemu aliposimama hakuna najisi, haina neno. Kama wewe kuswali sehemu ulokanyaga hakuna najisi, najisi iko mbele yako, haina neno, wewe swali tu, muhimu sikanyagele najisi. Sehemu una usujudu hugusi najisi, haina neno. Hata kama pale, lakini hapa hapa katikati kuna najisi, haina neno. Tulieleza kwenye swala na tukaonesha mfano. Makusudiwa almakani ni sehemu gani? Kiwa hukuwahi rudia basi uangalie. Satrul aura, amejistiri tupu. Na kisharia katika kustiri tupu sisi ni usionekane kwa juu. Khatibu ampanda mimbari, mimbari iko juu, kwa chini watu huona zitu. Wameonekana popo rewa rewa, haina neno. Sisi ukisikia ni kujistiri tupu, maanake usionekane kwa juu, kwa chini haina neno. Mathalan kuna mtu uswali juu, tuseme uswali juu na sakafu ya vioo, ainua mato huyatunda mabuyu, haina neno, haidhuru. Kuonekana kwa chini haidhuru, lakini kuonekana kwa juu, hata wewe mwenyewe ukiinama hivi ukijiona kwa juu hapa, swala yako batilika. Lakini kwa chini wewe mwenyewe umevaa kanzu tu ndani, umejiachia free, utaka upepo haina neno, haidhurishi. Wasikia so ule upepo kupijawa, ukasema enda direct, haina neno, haidhuru kuonekana kwa chini. Sasa khatibu miskini ampanda mimbari, na misikiti mingine mimbari ziko juu, ule khatibu paka umiza shingo utunda huko, lakini mimbari yenyewe ina tundu tundu za kuonesha. Ukiinua macho namna hii huoni sura, huoni sura za khatibu, lakini waona zifalo nazo khatibu, haidhuru ile. Kwa hiyo khatibu lazima astiri satrul aura. Naam, na avae nguo zilokuwa laiki khatibu, itakuja katika sunan za khutba. Alqiyamu ala alqadiri, yule khatibu namna anavyoswali ndio anakhutubu. Wewe khatibu waswali vipi? Kwa kukaa? Basi atahutubu kwa kukaa. Asije siku hiyo khatibu hapa amepanda mimbari amekaa anatuhutubia kwa kukaa hapa hapa, haina haja kupanda mimbari, hapa hapa ameketi kitini. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Vipi huyu vuta bangi? Hakuvuta bangi yeye pia akiswali uswali kwa kukaa. Anayeswali kwa kukaa afaa kuhutubu kwa kukaa. Sasa kisha si atakaa pale wakati kukaa atanyamaa tu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisal muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Atanyamaza, ndo kikao chake. Kisha alhamdulillah, ndo ameinuka huyo amesimama kwenu, alhamdulillah rabbil alamin. Vipi huyu naye ana lazima? Si masala ana lazima, afaa haambiwi imamu. Mathalan mimi huwezi kuniambia siku siwezi kuswali kwa kusimama, basi lazima uswalishe wewe. Kwani mimi nikiswali kwa kuketi ndo swala yangu imepungua? Madamu mimi naruhusiwa na sharia ni swali kwa kuketi, naruhusiwa na sharia ni swalishe kwa kuketi. Labda pengine itakuwa wewe mpya, hii si mpya, ni wewe kwako wewe ni mpya kwa sababu hujamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ungemsoma Mtume kwako haingekuwa mpya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kipindi alishikwa na ugonjwa akawa haji msikitini. Na ukisikia haji msikitini usione miskini kwake mbali. Mtume msikiti nyumbani kwake kama hiyo nyumba hapo na ndo msikiti, lakini hawezi kutoka, hata kule kutoka. Siku hiyo akaletwa, amebebwa, ameshikwa na maswahaba wawili, wamemwingia kwenye mabega ya Mtume. Mtume hukokota miguu namna hii. Mtume swalla sallam yukokota, yuhada baina rajulaini, yani waburuzwa, hukokotwa baina watu wawili. Akaja watu walipomwona Mtume swalla sallam, maswahaba wote, Mtume akatabasamu na wote wakafurahi kumwona Mtume sasa hivi hali yake mzuri. Sayyidina Abubakar ameshaingia kiblani, ataka kuswalisha. Alipomwona Mtume akarudi nyuma, Mtume akamwambia bakia hapo hapo. Sayyidina Abubakar akabakia. Mtume swalla sallam alipokuja, Sayyidina Abubakar akarudi nyuma, Mtume akasonga mbele akakaa chini. Ikawa Mtume yuwaswalisha, Sayyidina Abubakar ndo anayemwona Mtume kwa sababu Mtume amekaa chini. Watu wamfuata Sayyidina Abubakar na Sayyidina Abubakar wamfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya swala Mtume akamuuliza Sayyidina Abubakar, mbona nilipokuambia bakia ulibakia kisha ukarudi nyuma? Akamwambia ma kana li ibni Abi Quhafa ni ya umma Rasulullah, mimi ni imamu wako ya Rasulullah, haiwezekani. Nilibakia mwanzo kufuata ile amri, kisha nikaangalia kiheshima. Amri uliniambia bakia, lakini heshima yangu hainipi mimi niwe imamu, wewe uwe nani? Mtume akaswali, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaswalisha watu, yeye amekaa na watu wamefanya nini? Wamesimama. Lakini kwa kuwa wewe huijui, ila jamanini, munaoswali kwa kusimama si nyote munaoswali kwa kukaa si nyote mwafaa kuswali hivyo. Mwapiga dafarau swala zenu. Wengi waswalio kwa kukaa hupiga dafarau swala zao, hawataki. Tumewaonesha, lakini watu zito zigumu. Ye basi tu yuwaswali kwa hawa yake. Mimi nitaka mtu atakuja akusalimia atikisha akae kwenye kitu, Allahu Akbar, wewe wafanya mashere na Mungu. Hii swala ina mipangilio. Swali qaiman, waweza kusimama, lazima usimame. Lakini mimi siwezi kusimama sana. Simama hiyo kidogo kisha kaa. Lakini wewe ukianza waanza kukaa, akitokea mheshimiwa hata pengine atakupa alfu, utasimama so muinukie, habari yako mzee. Yahi, hebu kuwa mkweli na nafsi yako, sio kila mkija mjikalie tu kwenye viti. Poleni, lakini nawaambia kweli, wengi wanaoswali kwenye viti wanajiswalia watakavyo wao, hawaswali itakavyo sharia. Hasa kuna misikiti mingine ukaenda kule ndo maduko hawataki kusikia. Si sawa, utajiharibia swala, utakosa swala. Kusimama kwenye swala ni lazima, mpaka uwe huwezi kabisa kabisa. Manake huwezi wewe waletwa na magoti, lakini wewe umekuja na miguu yako mpaka angalia, umeruhusiwa mpaka usimame na bakora. Ruhusa umeambiwa, maadamu waweza kusimama na bakora simama, waweza kusimama na magongo simama, waweza kusimama utegemee simama, tegemea. Wewe umekutoka huko tokako. Na wengine huifanya hawawezi kukaa chini. Jamanini, hakuna kukaa kitini, kukaa ni chini. Lakini akaenda kwenye pilau hakuna kiti, ukaa chini, akaanguka nayo pilau. Poleni nasema, lakini ni ukweli, lazima tutoboe. Wallahi mimi shamuona mtu yeye msikitini kwenye kiti, tumekwenda mahala kuna pilau chini, ameanguka nayo. Aliona nikijitia hapa mimi siwezi kukaa chini, nitaikosa hii pilau. Si sawa, lazima kila mmoja ajue atakiwa afanye vipi. So hiyo khatibu ikiwa yeye yuwaswali kwa kukaa, afaa kuhutubu kwa kukaa. Twende zaidi, khatibu aswali kwa kulala. Mimi yani umeona nimekwambia wafaa kumfuata imamu akiwa yeye yuwaswali kwa kukaa. Mtu ameshindwa kukaa, yuwaswali kwa kulala, mwateni awahutubie kwa kulala. Pengine hakuna khatibu mwingine. Hapa tuombeni Mungu, si hapa kuna hawa Masri. Inaweza ikatokea pesa nyingine kwenye msikiti, khatibu metapika, khatibu mefanya jambo, watu wakaangalia tufanyeje sasa? Manake watu waona kuhutubu kuzito mno. Na ingia kuna mtu tu ukimwambia bwana swalisha, atakwambia mimi Sheikh mimi sijui. Wewe kwani hujui kuswali? Sasa kuswalisha na kuswali tofauti yake nini? Hawa hapa wako warai waswalisha, ukwambia a a. Naam. Na msikiti haujajaa. Kama hayo mako wajua tu ni kweli sisi Waislamu hii swala twaifanya kwa kila mmoja ataka. Wewe utaswalije kule nje na ndani nafasi iko? Lakini haya yote mimi ninayaelezea na watu uyue tu, huna hoja mbele ya Mungu kwenda kusema nilikuwa sijui. Darasa hili darasa mimi sasa nilatisia kuzungumzia mambo ya swala.
Nimeanza 2014 mpaka sasa mimi huzungumzia swala tu adhuhuri hapa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.